Aliye njia, ambaye anatengeneza njia kwenye mazingira yoyote yale. Hata jangwani njia inapatikana, hata kwenye bahari njia inapatikana, hata kwenye mito njia inapatikana. Ni wapi ambapo hawezi kutengeneza njia? Ni wapi ambapo hawezi kutengeneza upenyo? Unajua unaye anayeweza akatengeneza upenyo kwenye mahali popote pale. Wajibu wako ulionao ni kumjua, ni kujua anataka ufanye nini na ufanye kila anachotaka ufanye. Haleluya. Na Mungu anatupa akili, anatupa maarifa, anatupa ujuzi. Anatupa akili, anatupa maarifa, anatupa ujuzi, anatupa vitu vyote tuvitumie. Lakini uvitumie pamoja na Mungu. Mwambie pamoja na Mungu. Akili ulizonazo zitumie pamoja na Mungu. Baada ya kuomba, baada ya kusali na umepata wazo na you are fully determined, you are fully persuaded, umehamasishwa huko ndani kabisa kwamba huyu ni Mungu, nenda kaliweke kwenye matendo. Haleluya, haleluya. Nenda kaliweke kwenye matendo, na liweke kwenye matendo kwa imani. Kwa hiyo Mungu anataka jasiri, maisha yanataka jasiri, na Mungu anataka kufanya kazi na watu jasiri. Ndio maana humu ndani Biblia imejaza usiogope, usiogope, usiogope. Maana uwe jasiri, uwe hodari, uwe shujaa, kwa sababu vitu vinavyotisha ni vingi, lakini hivyo vitu vyote ni vitu tu vinatisha. Ukipiga hatua vinaondoka, vinaachia. Haleluya, haleluya, haleluya. Chura wanapiga kelele sana kwenye bwawa lao, lakini ukiingia ndani ya lile bwawa, wakisikia tumekanyaga mle ndani, wananyamaza kimya. Lakini kama utasubiri wanyamaze kimya ndio ukanyage kwenye lile bwawa, hawanyamazi. Lakini ukikanyaga pa usikii. Wanakusubiri ukanyage. Haleluya. Wanakusubiri ustep, wanakusubiri upige hatua hiyo. Kwa hiyo wasikuzuie. Haleluya. Simama. Mungu anatamani sana tuwe jasiri. Maana tamani sana tuwe hodari. Tuwe hodari kwenye mawazo, tuwe hodari kwenye maneno, tuwe hodari kwenye kutenda, tuwe hodari katika sifia zote. Nataka tutamwabudu, tutamuita Roho Mtakatifu anayetufanya kuwa imara, anayetutia, tujaze roho hiyo ya ujasiri, atujaze hiyo roho ya uhodari, ili tuweze kuijenga nyumba ya Mungu, ili tuweze kujenga maisha yetu, ili tuweze kufikia zile ndoto tulizo nazo. Zile ndoto tulizo nazo, hata kama kuna vitisho, hata kama hatuoni njia, hatuoni pa kutokea, hata kama mambo yamekwama, hapana. Rudi kwa Mungu, omba. Baada ya kuomba piga hatua. Rudi kwa Mungu, omba. Baada ya kuomba piga hatua. Soma, pata maarifa, pata maarifa ya Mungu, pata maarifa ya kile unachokifanya. Kama unafanya biashara fulani, tafuta information ya kile kitu unachokifanya. Chochote kile, information is power. Kwa hiyo tafuta taarifa, taarifa umjue Mungu, taarifa ujue unachokifanya, na Mungu atakuongoza. Haleluya. Kwa hiyo leo tunatamani kuwa hodari. Haleluya. Mwambie jirani yako natamani kuwa hodari. Tamani kiwango kingine cha uhodari, kwa sababu Mungu ananisubiri. Haleluya. Mungu anakusubiri. Mungu anakusubiri. Yuko na Yoshua, kawatoa Misri, anawapeleka kwenye nchi ya ahadi, lakini anamsisitiza uwe hodari. Maana usipokuwa hodari watu hawatarithi. Ni jambo la ajabu sana. Kuna vita vitakuja kwenye maisha yetu kwa sababu hatujawa hodari. Na sisi tunasema hilo halitakuwa fungu letu katika jina la Yesu. Tutakuwa hodari na tutafanya, tutachukua kila hatua tunatakiwa kuichukua na kwa wakati bila kuchelewa. Roho Mtakatifu mwenyewe akituguide, akituongoza na kutuelekeza hatua za kufanya, akitufunulia, akitupa mawazo, akitukutanisha na watu sahihi. Kila namna ambayo tunatakiwa kufanya tutafanya kwa wakati, ili kuhakikisha kwamba tunafika pale ambapo Mungu anataka. Ule mpaka ambao anamuonyesha Yoshua, mpaka kwenye maisha yetu yote, mipaka ya kimungu lazima tuifikie. Haleluya. Kwa hiyo ndani yako tamani uhodari kwa kiwango kingine. Tamani uimara kwa kiwango kingine. Haleluya. Unanielewa? Kwenye kila eneo, kwenye kila kazi unayoifanya, kwenye kila wajibu ulionao, ili kufikia kusudi la Mungu unahitaji uhodari.